Tunayeitwa wasiotahiriwa.
Ati wasiofanyaje?
Tahiriwa.
Wasiofanyaje?
Tahiriwa.
Kumbe sisi ndio tulikuwa naitwa watu wasiofanyaje?
Tahiriwa.
Matendo ya Mitume 15:1 inasemaje?
Matendo ya Mitume 15:1 inasema hivi.
15:1. Hiyo tohara ambayo hiyo amri inazungumzia si amri 10. Unasikia, ilikuwa ni sheria ya tohara. Wayahudi wanalazimisha watu lazima utairi ndio uokoke.
Kweli.
Paulo akasema hiyo fiti imekwisha. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi, wakawafundisha wale ndugu
Wakashuka watu wakafanyaje? Wakafundisha wale ndugu wa mataifa
ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa, Ya Musa,
ya kwamba msipotahiriwa ati kama desturi ya nani? Kumbe ilikuwa desturi ya Musa, lazima utairi ili uokoke, si ndio?
utahiriwe, Huwezi kuokoka.
Kumbe ni desturi ya nani?
Ya Musa.
Na amri 10 ni ya Musa ama ya Mungu?
Ya Mungu.
Kumbe kuna amri 10 za Mungu na kuna desturi ya nani?
Ya Musa.
Desturi ya Musa ndio Paulo anaambia watu wasifanyaje?
Wasiache,
Lakini amri 10 za Mungu watu wafanyaje?
waweke rohoni.
Sasa wewe unakuja kuchanganya watu hapa.
Haelewi.
Na niliwaambia nyinyi wacheneni kukula sadaka. Si unaona hii mzee alikuwa amedanganya mama ati usifunike kichwa. Mama, si umesikia tumafundisho kwa funika kichwa. Mungu akubariki.
Kweli, amina. Mungu ambariki sana.
Nilikwambia mzee atakudanganya.
Wanakula sadaka ndio inawachanganya hii.
Alikudanganya. Si unaona sasa tumekusomea Biblia usijue umetoa wapi kitambaa.
Amina, imepatikana.
Hata sasa tununulie ingine.
Asante.
Si unaona eh?
Asante.
Jambo lingine, mama akakuja kuuliza ya kwamba Yesu amekuja na amri ya upendo. Akasema upendo ndio kuu kabisa, si ndio eh?
Kweli.
Sasa upendo ni nini? Kwa sababu hata mtu sasa akichukua bibi ya mtu apeleka leo juu, kwani wanalia huko ndani ama wanapendana?
Wanapendana.
Sio ni upendo?
Kweli.
Ni upendo huo. Sawa eh?
Kweli.
Sasa ni upendo gani iliyo kuu ambaye Yesu anazungumzia? Waraka wa pili Yohana 2 mstari wa 1 mstari wake ni wa 6. Hiyo ndio upendo usikie. Unaposikia nimeleta upendo, ujue amri 10 za Mungu watu hawakufuata kwa upendo. Sasa hii amri 10 za Mungu ndio upendo. Soma andiko inasemaje?
Waraka wa pili wa Yohana
Waraka wa pili Yohana 1 mstari wake ni wa 6.
Wa kwanza 1
Wa pili 1:6.
1:6 Inasema hivi 6.
Inasemaje? Ehe.
Tukusene
7 inasemaje?
7.
Na huu ndio upendo.
Wa pili.
Wa pili 1:7.
7 ndio inasema.
Inasemaje? 6:1 ndugu yangu. 1:6.
1:6 inasema na huu ndio upendo.
Na huu ndio upendo.
Tuenende kwa kuzifuata amri zake.
Kumbe upendo ni kufuata amri za nani?
Za Mungu.
Ukiwa na upendo utaabudu sanamu?
La hasha.
Ukiwa na upendo utaiba?
Hapana.
Ukiwa na upendo utazini?
Huwezi.
Ukiwa na upendo utakataa Sabato?
Hapana.
Ukiwa na upendo utapiga baba na mama?
Huwezi.
Kwa sababu upendo ndio amri za nani?
Za Mungu.
Kumbe wale ambao uko na upendo wanatii sheria za nani?
Za Mungu.
Mama, wachana na hao watu. Kuja kanisani.
Kweli, achana kabisa.
Watakudanganya hawa. Alafu huyu mzee akakuja mara ya kwanza, sikilizeni, alikuja akasema amri 10 sisi hatufuati. Akakuja akasoma kitabu cha Hesabu ambayo inasema zile mashanga yenye walikuwa wanashonea kwa nguo zilikuwa zinakumbusha watu amri za Mungu. Sasa wewe na wewe ukasema ni rosari, kumbe rosari inakumbusha amri za Mungu na tena unakataa. Unaona?
Haelewi yani.
Hata umechanganyikiwa.
Hajui kutofautisha.
Sasa leo hii hiyo rosari haikumbushi watu nini, ndio inakumbusha watu wa Yohana 14:26.
Yohana Yohana 14.
14:26. Nikuja utuambie hapo rosari iko wapi?
Hii 14:26.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Tena hiyo ilikuwa inashonwa kwa nguo, si kuvaa kwa shingo. Hiyo nini mnavaa kwa shingo mlitoa wapi?
Inasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Takatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, Atawafundisha yote Na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho huyo Mtakatifu atampeleka kwa jina la Yesu, Atatafanyaje? Atatafanyaje? Na kufanyaje? Kumbe chenye natukumbusha ni Roho nani?
Wa Mungu.
Sio katikisa, sio rosari.
Si rosari.
Kazi ya rosari ni ya shetani.
Ya shetani.
Lakini Roho Mungu anatukumbusha mambo ya nani?
Anatukumbusha Ya Mungu.
Hivyo.
Amina.
Mkatoliki, kama ungekuja sasa ile tungekufundisha unabii, ungerudi tena Katoliki.
Kabisa alichelewa kwa kupenda.
Unaona eh? Sasa Mungu anasemaje ndani ya Biblia kuhusiana na wale ambao ni watakatifu?
Sema. Sema.
Ule kijana wa shati nyeupe akauliza, kuna watu duniani watakatifu ama sisi vile tuko hapa sisi ni watakatifu kwa kutii sheria?
Kwa kutii sheria. Kweli.
Sasa tunasema hivi, sisi wenyewe tukisema tutii sheria hatuwezi kuwa watakatifu. Mwenye anatuwezesha tutii sheria Ni Kristo ndio tufikie utakatifu wa Yesu. Mathayo 5:48. Soma inasemaje?
Mathayo 5 inasema hivi.
48. Kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kuna mwenye anatuwezesha. Soma inasemaje?
Mathayo 5:40
5:48. Inasemaje?
Umesema 48.
Ehe.
Hii Biblia inasema basi ninyi mtakuwa
Basi ninyi
wakamilifu kama Baba
mtakuwa wakamilifu kama Baba
yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
wenu aliye kama Mungu alivyo mkamilifu.
Mkamilifu.
Kumbe tutakuwa wakamilifu kama Mungu alivyo nini? Sasa mwenye anatuwezesha ni nani?
Mkamilifu ni Mungu.
Wafilipi 4:13. Sisi wenyewe hatuwezi. Sisi wenyewe hatuwezi kuwa wakamilifu. Sasa Yesu ndiye anatuwezesha. Soma andika nasemaje?
Wafilipi 4:13.
4:13. Ndio.
Biblia inasema hivi.
Inasema, alafu mzee akakuja akasema ati wazee ndio wenye hekima. Tunaenda hapo sasa, changamka nasema kwa kuwa
Inasema kwa kuwa hata huko Tesalonike
4:13 wa Filipi inasemaje?
4:13 inasema nayaweza mambo yote
Sasa sikiliza ndugu yangu, nayaweza mambo yote
katika yeye anitiaye nguvu.
Kumbe Yesu anatutia nguvu ili tuweze mambo yote, ili tufanane na Mungu.
Yote.
Yesu ndiye anatutia nini?
Nguvu.
Alafu mzee akasoma Ayubu 10:22-22 inasema wazee ndio wenye hekima. Na kutuambie ni hekima gani? Tuulize Yesu.
Yeah.
Yesu, hii mambo ya mbinguni umefunulia wazee wenye hekima. 11:25 Mathayo. 11:25.
Mathayo 11.
Kwanza hiyo hekima yenye wazee wako nayo ni hekima mbele za Mungu ni upumbavu. Wakorintho wa kwanza 22. Ndio unaona mzee wewe umejaa matusi. Soma andiko inasemaje?
Umesema Mathayo 11 25.
11:25. 25.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya
Wakati huo Yesu akajibu akasemaje? Nakushukuru Baba, Baba wa mbinguni na nchi, ati mambo ya ufalme wa Mungu
uliyaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
kama huyu mzee, Kumbe mambo ya Mungu imefichwa wenye hekima.
Wenye hekima na wazee ni wenye hekima.
Na mzee alisema ni nani? Mzee alisema ni nani?
Wenye hekima ni mzee, wenye akili, wachanga.
Na mambo ya Mungu imefichwa wenye nini? Wakafunuliwa watoto wachanga. Kati ya mimi na mzee nani mtoto?
Ni wewe.
Unaona sasa? Sasa wewe umedanganya watu.
Ameshapata leo, amepata dozi yani.
Sasa tuulize Yesu. Yesu, kuna faida gani sisi kuweka sheria yako moyoni?
Yeah.
Kuna faida gani? Waraka wa kwanza Yohana 1 mstari wa 4.
Waraka wa kwanza
Ile mstari wake ni wa pili, inasemaje?
Waraka wa kwanza
Wa kwanza 4 mstari wa pili inasemaje?
mstari wa pili. Mstari wa pili nasema hivi: katika hili twamjua Roho wa Mungu, kila roho iliyo kwamba
Ehe. Hey. Tunajua Roho wa Mungu. Kila roho ambayo inakiri kwamba
Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
ehe, kwa sababu gani teremka chini? Hey. Hey. 4:3, 4:2.
4:2.
Unasemaje? Waraka wa kwanza Yohana 4:2
Wa kwanza 4:2.
inasemaje?
Katika hili twamjua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Katika hili ehe, ndiyo, ehe, Kumbe kila roho ambayo inakiri Yesu amekuja katika mwili inatokana na nani?
Na Mungu.
Na sisi tunakiri Yesu amekuja katika mwili na tukahifadhi amri zake ndani ya mioyo yetu.
Mwili yetu.
Sasa nyinyi Wakatoliki msipotubu leo hii, ole wenu. Sisi tumenawa mikono. Unaona?
Yeah.
Sasa tumemalizia hapo. Naomba mwenyekiti ukuje umalizie, ukafunge, tufunge twende.
Bwana asifiwe. Sisi tunapatikana hapa Trans Nzoia Primary. Kwa hivyo tunakuita siku ya Sabato, Jumamosi, kuja na kalamu, kuja na kitabu, tuweze kujifunza Biblia kwa pamoja. Chairman, funga mkutano.
Nadhani kuna maswali.